Once in a while kuna viongozi huwa wana chip in saa ile tunasaidia. Once in a while. Kuna wakati Chepkulei ametusaidia mheshimiwa. Kuna wakati viongozi kama Moses Sergoi ametusaidia. Hata kwa hii anniversary yenye tuko nayo tuko na viongozi wametusaidia. So viongozi huwa wana chip in once in a while. Si mbaya.
Tunaambiwa kwamba sana sana mnaegemea kiongozi fulani sana kuliko mwingine.
Kiongozi gani huyo?
Kuna watu tuliona kwa mtandao kama Kama haswa watu wa Chepkulei wanasema kwamba hawakuhusishwa kwa hii mpangilio ya hii sherehe.
Sema ni kiongozi mgani? Hakuna venye utasema watu wa Chepkulei kuhusishwa, sababu kwanza kufikia saa hii kwa hiyo kamati tuko na watu wa Chepkulei, si ati watu wote wenye wako hapo. And this anniversary tulitaka tu erase beyond hii petty politics ya hapa nyumbani, ya kuwa ukiniona usinione kama mtu wa mtu fulani. Unaona Jeff, ukiona huyu unasema huyu ni wa Chepkulei, ukiona huyu useme ni wa Hosea, nikikuona nasema huyu ni mtu ya Tom. Nataka we rise beyond that. Nikikuona na kuona kama Jeff, kabla sijaanza kukuona kwa lens ya kisiasa, nafaa pia kukutambua kwanza kama Jeff, na wewe pia unaweza kuwa na msimamo wako ya kibinafsi, si ati ya mrengo fulani. Kwa sababu tuko hata na watu kwa hii kamati wenye ni supporters kabisa wa Mheshimiwa Chepkulei, lakini wanafanya anniversary, hawajakataa, sababu wao wanaelewa ile kitu tunafanya. Yeah. So na hata ukisema hivyo, kwa list yetu ya kwanza ya kamati tulikuwa na watu wengi sana wenye ni passive supporters wa Mheshimiwa Chepkulei. So tukianzisha hiyo kamati ya kwanza tulitaka to cut across all the political divides, ndio tusionekane ni kama sisi tumechagua watu wa mrengo fulani. So that is why tukachukua watu wa Mheshimiwa Tom, kulikuwa na watu wa Hosea, kulikuwa na watu wa Chepkulei, in fact walikuwa wengi, karibu watu nane. But nikiunda hiyo kamati sikuwa naunda kwa nikisema ati na kuweka sababu wewe ni Chepkulei, hapana. But pia kwa sababu tulikuwa tunataka pia support ya wanasiasa wote, tulitafuta pia wale watu wenye tunajua tukiweza mtuma kwa mheshimiwa atafika na hata anaweza tusaidia. Tukaona kama wewe Tom unaelewana sana, kama wewe Jeff unaweza kuwa unaelewana sana na Tom, tunaweza tukuongeze kwa hiyo nini kwa kamati, utusaidie kwa maoni yako pia, na pia ungeweza kusaidia kufikia huyo Kiongozi.
kiongozi.
Hivyo ndio tulifanya, na tulikuwa na watu wa across the political divide, wote walikuwa.
Kabla sije
Tukirudi pale kidogo, Mr. Arap Stevo, kuongelea about waanzilishi, ukataja watu kadhaa na pia ukataja hapo treasurer, mlikuwa na treasurer. So sijui malengo yenu ilikuwa ni yapi, sababu wale umeongelea kwa sana sana hawaonekani sana, inaonekana wewe ndio unaonekana mstari wa mbele. So sijui malengo yenu ilikuwa ni gani, sababu mara mingi huwa tunaona kikundi kinapounganika inakuwaga ni either sacco ama chama, na ndio maana ukataja upande wa treasurer. Sijui imekuwaje ama malengo yenu yalikuwa yapi?
At first tukianza ilikuwa tu group ya kawaida ya siasa, na tukasema beyond siasa tunaweza saidia community in one way or the other, na tumefanya hivyo kwa muda. Unaona, tumekuwa tukisaidia. Kuna wanafunzi tumewasaidia kuwapeleka shule wenye hawajiwezi. Kuna wanafunzi tumewasaidia kununua nguo ya shule ama items ile inatakikana kwa shule. Alafu pia tukaona pia sisi wenyewe in cases ya unfortunate events kama kukuwe na vifo, pia tunasaidiana, na tukasema tutakuwa tunasaidia wale watu wenye huwa wanafanya wanatusaidia, yeah. Lakini sasa saa hii beyond this anniversary, na mtaona we want to move even a notch high. Tutoke kwa kusaidiana pia kwa matanga peke yake, tuone pia tunaweza fanya nini zaidi ya hayo yote, and we are going to make this thing big. Ngoja just watch the space.
Kwa hivyo Tukirudi pale pale kwa swala la treasurer nini, na umeongelea about anniversary, na hakika hiyo muda mlianza ni kitambo na penye mmefika najua kuna wageni, na of late tumeona kuna pesa zinachangishwa. Kuna mtu anaweza kuja na swala aseme hii group kama ilianzishwa na ilikuwa na treasurer na fulani, yeye malengo yake anajua kuna pesa.
Na ilhali saa hii kuna pesa mnachangisha. So swala kama hiyo unaweza fafanua aje kwa watu ndio waweze kuelewa?
Unaona kama treasurer tuna appointingi, treasurer haijakuwa mtu mmoja na tuna appoint kulingana na kitu kenye imetokea. Tuseme kama saa hii tuko na anniversary, tuko na treasurer anatushikia pesa ya anniversary. Saa ile kama kuna matanga, tuko na treasurer anatushikia pesa ya matanga. Ikiisha, tukifika siku ya harambee, si anapeana hiyo pesa yote inaisha.
Inaisha.
Si ati kuna pesa tu inabaki ndio kukuwe na, hatujakuanga na pesa kenye tunakaa nayo. So tunaku appoint ukuwe treasurer wa shughuli fulani, hiyo shughuli ikiisha, si umepeana pesa yote imeisha. Umedispense.
So as for now, huyu treasurer kazi yake in case of any event mna appoint, then unaendelea after hiyo event mnaenda kwa another event.
Yeah, hivyo tu.
So hakuna story ya saving.
Hakuna savings, hakuna.
Kuna mtu ananiuliza, Stevo, wanasema unatumikanga sana wakati mtu anaongea kwa group sana, unalipwa alafu umtoe kwa group kwanza. Kwa nini inakuwa hivyo?
Namjua huyo mtu. Na huyu mtu mimi nimeshindwa kuelewa shida yake, but nimekuja kukubali ya kuwa kwa hii society kuna tu mtu amejitolea kuharibu. Na sasa mimi sijawahi tumiwa pesa yoyote na mtu yoyote. Simu yangu ni naweza kupatia upitie messages yote ya M-Pesa. Na kama iko mtu alinilipa, nampatia ruhusa ya kuweka hiyo message ama nini anywhere, hata kwa hiyo forum. Mimi sijawahi chukua, mimi I use my own volition, nafikiria, naona, nikiona huyu mtu amecross boundaries, amefika mahali fulani, I act based on that. Si ati lazima wanipigie simu waniambie nimekuwekea kitu, fanya hivi. Nimekuwekea kitu, fanya hivi. Hiyo ni story ya ajabu.
So with that, tukirudi pale, ukiongelea about kutoa, wewe umesema, wamesema, hiyo ni mambo yako na ni lazima ikuwe, na kama kiongozi lazima utarajie. So tukirudi pale, ni nini inakufanyanga mpaka una take action? Sababu mara mingi groups mingi huwa zinaamini freedom, yani freedom unaweza jieleza na kwa chochote. So kwa malengo yako, so kwa malengo yako
Yani, freedom ya media kuexpress mambo yako bila kutolewa.
Unaona, we all acknowledge the fact that we have freedom of speech, but pia kuna limitations. Unaona? Siwezi kupatia freedom utusi mtu venye unataka kwa hiyo forum. Heri nikutoe utafute mahali pengine mahali utamtusi. Unaweza express views yako bila kutumia lugha mbaya. Unaweza express views yako bila kutusi mtu. Unaweza express views yako bila kusound disrespectful. So nikikuona umekosa heshima, unajua hawa viongozi wote wenye ni elected na pia wenye wanataka kuomba kura, wote ni viongozi.
Ni kweli.
So wewe ukisema ati, for example, watu wenye hawataki mtu kama Chepkule waanze kusema one term, kusema one term si mbaya, lakini ukianza kukosea huyo mheshimiwa heshima kwa ile kitu unasema, mimi naweza nakutoa. Ukikosea heshima, hata mimi mwenyewe ukiniaddress ina maana kwenye ni disrespectful, ama uaddress Jeff, hata members mwenyewe, tunataka hii group tuweze kuengage in a very sober manner we can all disagree but respectful. Unaona? Si lazima nikutusi ndio ionekane we have disagree. Okay.
Yes.
So with that, wakati umeshafanya hivyo, sababu vile umeeleza mwanzo, malengo yenu ya hii group ni kuweza kuleta watu kwa pamoja na kuelimishana. So with that, huyu mtu amekuja, sababu hawa watu wakosi anytime, watu wako na mawazo tofauti, na hawa watu lazima as a leader utarajie wako. So once umemremove huyo issue, huwa unamhandle aje? Ndio at least pia hata kama ametolewa, kuna vile atawajibika, aseme kweli. Kuna hiyo timu yenye pia huwa mnafuatilia muone hii mtu yenyewe in private, sema hapa vile unaenda sio hivyo.
Imerekebishwa.
So akipuuza hiyo, ama kuna sheria zinaweza waguide?
Naona nikitoa mtu, for example, most people, for example, nikiwatoa, ule mwenye hajaelewa shida yake anakuja inbox ananiambia. In fact, watu wengi wanakuja wananiambia, "Mbona umenitoa, unanionea, unafanya hivi?" Na explain. Unaona?
Tumeona.
Nikimuexplainia na nampatia pia period of time. Najua sisi wote ni binadamu na hakuna mtu afanyi makosa. Na kupea another chance. Ukikuja tena urudi ile story yako, nakutoa. Ukizoea mara mbili tatu, nakutoa ya milele. Unaona? Sababu sisi wote ni watu wakubwa na kufanya kosa si kosa.
Lakini kurudia na kurudia ndio makosa. Lazima tuheshimiane.
Okay, Stevo, umeelezea vizuri kwa mambo ya kuremove. Je, tunataka, kuna mtu aliniuliza, je, Janet ako na share kubwa katika hii organization kwa sababu ilianzishwa na Magda ama ni nyinyi mmechukulia kwamba ni kila mtu?
Unaona Jeff, eh? Magda ndo mwanzilishi wa group. Na by default yeye ni supporter wa Janet. So sababu yeye ni supporter wa Janet inamaanisha group ni ya Janet. Eh? Ama wewe tuseme wewe kama wewe ungefungua na una support Tom, hiyo group ni ya Tom?
Hapana.
Eh. Yes kuwa. So kuna watu wenye wako na akili finyu, so I'm sorry to say that. Ni akili kidogo ndio inasumbua sababu group kwanza kila mtu ako free kufungua. Kufungua group si expensive, ulipishwe. Unaona? Mtu wewe ukifungua leo alafu kesho usupport mtu fulani, siwezi kuja kusema ati wewe hii group ni ya huyo mtu sababu wewe unamsupport. Eh, si haiwezi kuwa yake.
Okay, mimi nikimalizia kiasi, kuna mtu aliuliza ya kwamba tunaonanga mapicha za happy birthday zinakuanga pale. Je, wanasema ya kwamba ni wale walikuwa members kabisa ndio wanaweza wekwa birthday ama hata huyu mwenye umemregister akiwa na birthday yake unaweza weka?
Mimi huwa naweka birthday ya mtu yoyote, bora tu nijue ni birthday yake.
Kuna mshahara analipa?
Ya nini? Na nataka upigie watu wenye nimewaweka. Most recently nimeweka last birthday ilikuwa ya Nimrod. Nataka uulize Nimrod. So unajua Nimrod?
Namjua.
Muulize alilipa shilingi ngapi ndio akaweza kupostiwa hapo. Kabla ya Nimrod pia birthday Kenya ilikuwa nyuma ni ya msichana anaitwa Faith. Unajua Faith mwenye alikuwa secretary kwa MCA?
Ndio hiyo.
Eh? Unaweza muuliza alilipa shilingi ngapi. Hata si kumuuliza, niliona tu amepost birthday yake na ni rafiki yangu na ni member, nikasema wacha tumcelebrate. Hata wewe ikifika birthday yako ni lini?
Bado ya
Bado ikifika tu bora mimi nijue. Eh, unless tu nisijue. Lakini nikishajua lazima nipost. Na watu wakusherekee, wakuwish happy birthday.
So tukirudi pale kwa birthday, katika sheria zenu, so long as yeye ni member, birthday ikifika anaruhusiwa tu apost ama kuna vile anaweza ongea na admin then?
Mpaka kutumia.
Wacha nikwambie, hiyo watu wote nimepost, hakuna hata mtu ameongea na mimi. Unaona? Ni ile tu nimeview status yako nikaona ni birthday yako. Ama wengi, majority ya members wa hii group nawajua in person. Wengi niko na namba zao. Wengi sisi ni friends Facebook. So sometimes napita Facebook naona mtu fulani amepost birthday yake. Nachukua hiyo picha na post na namuwish happy birthday because tunataka tusherekee wote. Unaona? So mtu pia akiamua kujipost siku yake ya birthday hakuna makosa. Eh, hakuna mtu atakukataza. Hata mimi birthday yangu ikifika, mimi huwa siweke sababu ni birthday ni yangu. Eh.
Haya, sawa. Arap Stevo, nataka uelezee kuhusu watu mpangilio kwa ajili ya hii sherehe na watu wanakuja kujaje, lazima tuvae uniform,
Si uniform, ningependa watu wavae tu just smartly dressed.
Smart.
Sababu tutakuwa na ugeni na tunataka tu, unajua hii anniversary hii group tumekaa miaka, saa hii tumemaliza miaka 11. Na imekuwa ikituserve politically na tumemove a step kidogo, tumeweza kusaidiana kwa mambo kama maharambee na tumeweza kusaidiana pia kupeleka watoto shule wenye hawajiwezi, na pia tumeweza kusaidia hata kuna wakati tulijenga nyumba ya mmoja wa Kapsaos resident mwenye hakuwa anajiweza na ni mlemavu. But now nilifikiria hii wazo, nilifikiria na immediately nilifikiria mtu wa kwanza mimi nilipigia ni Mheshimiwa Cheptulei, sababu kwa sasa yeye ndio kiongozi wake.
Ni kweli.
Nikamwambia mimi nafikiria hivi na nataka nifanye hivi na hivi. Akaniambia ni sawa. Eh, nikaambia wacha nitafute watu tutakuwa tunakuupdate ukuwe kama patron wetu, sababu wewe ni Kiongozi wako, na tukaelewana vizuri.
kiongozi.
Nikatafuta watu wenye naona, unajua kuna watu najua wanaweza panga vizuri anything. Yani sisemi kila mtu hawezi, lakini in as much as hiyo group iko na watu 500, lakini sisi watu wote 500 hatuwezi kuja kukaa Chini tupange.
Kikao.
So nikaselect tu kwa wale watu wote wenye they are able, nikasema wacha nichague a few watusaidie kupanga na pia kumobilize resources, sababu inahitaji pesa. Unaona? So nikasema wacha niwalete on board watusaidie kwa mawazo na pia watusaidie kwa hii mambo ya kutafuta pesa. Na wacha nimalizie. Na nikaona nilitumia sana wale watu wenye wako pia na close proximity to power. Mtu mwenye anaweza fikia kiongozi fulani na atusaidie mtu hivyo. But unfortunately kuna wenye waliweza kuprotest na nilikubali sababu ni haki yao.
Je, uko na tarajia siku za usoni mfungue ofisi ama mnataka tu tukutanie kwa mitandao kama kawaida?
Unaona hii anniversary ndio mwanzo. From here hii group tunaipeleka mbali. We are moving a notch higher. Even those of us who disagree with us kwa hii mambo ya anniversary, we are just giving them time. I am sure by the time we shall be planning the next anniversary, that is next year, sisi wote tutakuwa pamoja.
Kabisa.
This one, and we are inviting them. Tunaalika kila mtu wakuja waone, because some of them have painted this event ikuwe political, but hatuna siasa yoyote hapo ndani. So wacha wale ambao wataweza kufika, they shall help us ku demystify hii story yote imetembea hapa, sababu watakuja na waone ile story, labda walikuwa wameambiwa itakuwa hivi, hata watakuja waone wa confirm kama ni hivyo ama si hivyo. And by the time we shall be planning the next, I am sure sisi wote tutakuwa sawa kabisa.
Je, na nikuulize swali, maswali ni mingi na tunataka tushatishe.
Haina shida.
Je, uko na tarajia kufungua kama hii group? Kwanza mko na uhusiano na hii group ya inaitwaje hii ya Facebook?
Mylene Chanzo.
Yes. Ama hiyo Hiyo iko kivyake na iko
Uhusiano gani? Iko kivyake na kuna mtu mwenye alifungua yake tofauti, kuna admins wake.
Na unataraji ku expand this group mpaka kwa
Tuko na account yetu ya Facebook ya KDF.
Iko?
Iko Kapsaos Development Forum.
Oh, yes.
Iko kabisa.
Asante. Ya mwisho.
So kwa hiyo masuala ya experts, na kwa kweli umesema group imekaa 11 years, na 11 years kwa hakika si kidogo. 11 years ni miaka mingi, na umeongelea about experts kwa hii event yenye mmearrange, na tumekutana na maswali mengi ya kwamba umechagua some mrengo ndio wako kwa hiyo the experts. So kwa wewe sijui ume balance hiyo nini, at least mtu asione enye huyu Jeff hata akisema mbona umechagua fulani, pia uko na right kusema na huyu ni mtu fulani.
Wacha niulize, unajua ni vizuri kuwa specific. Badala ya kusema nimechagua watu wa mrengo fulani, ni vizuri uniambie nimechagua watu wa mrengo E. Mrengo gani hiyo?
Okay, nikiongelea mrengo si kwa upande ya siasa. Unajua Kapsaos iko na kabila nyingi. Nataka unielewe hivyo. Na katika hizo kabila pia hizo changamoto zaweza tokea na pia zinaongelewa. Kuna uwezekano kuwa umebalance hizo ama unazihandle aje?
Kwa hii kamati tuko na mtu anaitwa Ison Nyakundi. Unaona? Unaona hii group? Hapa tuko na Dogo. Dogo ni Muislamu. Tuko na wachana na tuko na watu tunaona huyu wa kabila tofauti tofauti. Kuna mama anaitwa Kate Nelima ni Mluhya, si Mkale. Tuko na Ison Nyakundi ni Mkisii. Tuko na Dogo.
Ya mwisho Ya mwisho mkubwa, tuachane na hiyo. Je, hii logo ya group ni nyinyi mli design ama mlichukua ya organization yoyote?
Ni sisi tuli design.
Nyinyi ndio mli design. Sina mengi ya kuweza kusema kama jinsi mmesikia na vile ameweza kuelezea zaidi, na tunawaalika sana. Ningependa yeye mwenyewe awaalike hiyo siku ya tarehe 1, kama kuna mulo ama tunakuja tu kusherehekea sherehekea tu hivi hivi. Kuna kukula.
Na Jeff, pia wewe unafaa urise beyond. Sherehe haimaanishi chakula peke yake.
Sisi Waluhya tunapenda kukula.
Na sisi tunataka tusonge juu ya. Unaona hii anniversary, kitu ya kwanza nataka nikaribishe kila mtu. Whether wewe ni member wa hii KDF ama wewe si member na wewe ni resident wa Kapsaos, karibu.
We want to share a lot kenye ni ya maana sana kushinda mlo, Jeff. But sijasema mlo haitakuwa.
Nilikuwa nasikia ati ni soda na mkate.
But Sasa wewe umesikia. Kuna vitu mingi sana imetembezwa about hii event na I'm sorry to say this is that na ni mtu mmoja, very bitter person, sielewi ni kwa nini. Anasema, oh, mara ni soda na mkate, mara anasema imepostponiwa kidogo, anaunda poster anasema ati tumealika Natembeya, tumealika Alfred Keter, tumealika sijui Rigathi Gachagua, yaani ionekane ni kama ni watu wenye hawasupport President William Ruto.
Kabisa.
But kwa mtu mwenye ako na akili atajua hii ni mchezo, hii ni upuzi, propaganda.
Propaganda.
But we want to rise beyond petty. Unajua Kapsaos kwa muda mrefu tumekuwa na shida sana ya siasa duni ya hapa nyumbani. But we want us to rise beyond petty village politics ya hapa tu nyumbani, ya kuwa wakiniona Arap Stevo wameona huyu ni mtu ya Hosea. Unaona? Wakiona mtu fulani wamemwona Palencia, huyu ni mtu ya Chepkulei. Wakikuona, for example, Jeff, anasema huyu ni mtu ya One Term.
Ni one term.
Unaona, hapo ndo tunataka to rise beyond that. Na kuna opportunities mingi outside hii siasa kidogo ya hapa ward peke yake. Unaona? And that is what we want to go for. Sisi tunataka to unite, tuishi vizuri, tuishi pamoja, and we are ready to give everything to make sure that we cross hii mipaka ya village politics ya. And hiyo ndo tunafanya. Na saa hii inaweza kuwa hatuyuko na watu wengi ama hatuko wote, but with time wale wenye walikuwa wanafikiria ni hivyo, tukimaliza hii anniversary watakuwa wanajua kumbe hii watu hawako hivyo. But sisi hatuna agenda mbaya, hatuna shida na kiongozi yeyote, hatuna shida na mrengo yoyote. It is just that I believe that hata ukiona malalamishi kenye iko ni malalamishi kidogo kenye, yani ni kama ni a lame excuse ya mbona anniversary isifanyike, but anniversary iko Na itafanyika na tumekubali, hata ikifanyika na mimi peke yangu, no problem.
Iko. Mumealika
Hata sioni mbona mtu imsumbue sana mpaka apigie watu simu, msisupport hiyo anniversary, wanataka mnataka kupewa pesa, msikuja anniversary, msiende. Hatuna pressure ya kukuwa na watu wengi. Tunataka kumwambia wewe jamaa ndo a save his time.
Ni kweli.
Anniversary hata ikiwa na Arap Stevo peke yake itafanyika.
Itafanyika.
Anniversary ikiwa na watu tano tutafanya. Sisi we are determined to this cause. Na hakuna kitu itatuzuia kufanya. Yeah.
Arap Stevo, mambo ni mengi lakini masaa ni machache. But tumeshukuru kwa kuja na tumeenjoy. Kuna maswali ambayo watu labda walikuwa nazo, nafikiri wameshapata majibu na tuwezi jibu zote, lakini hii yenye wamepata nafikiri ni ya maana sana. So asante sana watazamaji.
Na nataka kitu ya mwisho, msipaint ya kuwa ni Mheshimiwa Chepkulei ndo amekataa anniversary. Msipaint ni kama ni watu ya Chepkulei ndo wamekataa anniversary. Sababu tuko na watu wengi wenye ni supporters wa Chepkulei na wana support anniversary.
Ni kweli.
Mtu mmoja asifanye mweka a collective decision ya kuwa ni mheshimiwa.
Ni kweli.
I believe mheshimiwa hawezi kuwa this petty mpaka aingilie vitu ndogo ndogo kama hiyo ufala.
Ni kweli.
So tuko na watu wa Chepkulei wenye wanasupport Mheshimiwa Chepkulei na pia kuna watu wenye wanakataa across the political divide. Si ati ni watu ya Chepkulei peke yake wanakataa.
Ni kweli.
So sitaki mtu akikataa mseme ni mtu ya Chepkulei. Ah, wewe ona, na nataka ukiona mtu umuone kama yeye, wacha ikuwe ni decision yake yeye mwenyewe, tusiunganishe na kambi fulani.
Ni kweli.
Sababu kwa kila kambi kuna watu wamekubali wanakuja anniversary na kuna watu wamekataa, na ni haki ya kila mtu.
Nani wanasema kila mtu, watu wote hawezi kukupenda.
Siku zote.
Kabisa.
Hata mbinguni sisi wote ni Wakristo.